Umeionaje baina ya Sospeter na viungo wa Dar es Salaam Africa?
Kwa Sospeter alikuwa vizuri kwa ujumla kwenye mchezo na always amekuwa akicheza hivyo. Ni mchezaji ambaye ana moyo sana wa kupambana. Yaani mbali na mwili wake kuwa mdogo lakini ni mpambanaji. Mimi bahati nzuri wakati na kwenda Azam pale Sospeter alikuwepo na alikuwa anatokea timu ya vijana. Kwa hiyo yani huwezi kumtofautisha na senior player kwenye kupambana hata kama alikuwa anatoka timu ya vijana. Kwa hiyo ile ni ya kwake, huwa ile karakta huwa mtu hapandikizwi, huwa ni ya kwake na inakuwepo na amekuwa akiitumia. Kikubwa ni kwamba wakati mwingine huwa inapelekea mpaka kuonekana anafanya faulu nyingi ni kwa sababu ya hiyo karakta ambayo anayo ya kutokubali kushindwa na kupambana. Kwa hiyo kama jana mwalimu alimuona na akaamua kumlinda kwa kumtoa, lakini yeye hakukubali. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana karakta hiyo.
Na kile kitendo cha kinampunguzia credit kama mchezaji kwamba pengine labda hana nidhamu au ndio spirit ya timu. Tunatafsiri vipi?
Yaani kwa kujenga image ya timu pale kama mchezaji amefanya makosa, kwa sababu mwisho wa siku inaonekana hakuna kuheshimiana kwenye majukumu. Lakini pia zile ni emotions ambazo zinaweza kumpata mtu yote. Yaani unakuwa unakitaka sana kitu alafu kuna mtu anasema hebu njoo kwanza. Yaani haukubaliani naye na nadhani baada ya muda anaweza kwenda na kaomba msamaha. Wakati mwingine huwa inatokea na hakuna mtu ambaye anakubali kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo zile ni emotions ambazo mimi siwezi kusema kwamba kwa nini amefanya vile, ila isipokuwa sio kitu kizuri ambacho kinatakiwa kufanywa. Wakati hata mimi nikiwa mchezaji kuna baadhi ya nyakati hizo vitu vimeshanitokea na baadaye unakuja kurealize kwamba kulikuwa na hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Yeah.